Ana Mlope.
Ana Mlope.
Anasema nyonga na paja.
There is another one is called Anna Mlombe.
Nyonga Aha.
Na paja vinauma upande wa kulia mwezi mmoja.
Vinauma upande wa kulia Mwezi mzima.
Her waist,
Anaumwa nyonga na paja.
Nyonga na paja.
Okay, njoo.
her waist and thighs are paining him for a period of one month.
Aha.
Let us see what God is going to do for her.
Aha. Ana Mlope, nyonga na paja vinauma zaidi ya mwezi mmoja.
Amen. Amen.
Her thighs and waist are paining her for one month.
Sogea hapa mama. Sehemu gani inauma nyonga na paja, mguu upi?
On her right, on her right leg.
Mguu huo unauma. Pandisha kidogo hadi hapo. Pandisha hadi hapa. Pandisha kidogo nguo yako hadi hapo. Kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa na kufungua kutoka kwenye vifungo vya mizimu na mateso yasirudi tena kwako kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa kutiwa mafuta nira huvunjika, nira zimevunjika. Amen.
Yes.
Angalia mama, fanya vyokoweza kufanya.
Let us see what God is going to do for her.
Imekuwa hiyo. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
As you can see, she's not having any pains.
Muujiza.
Angalia mama. Aha, unajisikiaje?
Yes.
Sisikii.
Kimbia sasa.
As you can see,
Muujiza, ongeza makofi na vigelegele.
Amen.
Kimbia kule.
For our viewers, you can see she's running and she couldn't even run.
Kimbia tena huku hivi.
Ongeza tena makofi kwa mfalme Yesu.
She had a lot of pain.
Ongeza tena makofi. Kule nyuma bado sijasikia. Ongeza tena makofi kwa Bwana.
Simama hapo mama. Unajisikiaje sasa?
Sikia vizuri.
How do you feel?
Umeshinda.
Amina.
Nani amefanya?
Yesu.
Yesu amefanya.
And Jesus is the one who's done the miracle for her.
Nenda ukakae.